Kuna bwana mmoja alinitafuta akaniambia, "Bwana Lazaro, mimi nafanya matangazo mengi sana, lakini mwisho wa siku sipati mauzo ambayo nilitegemea kuweza kuyapata kutokana na kile ambacho nimewekeza kwenye matangazo. Nakosea wapi?" Nikamuuliza kitu kimoja kwa makusudi kabisa kwamba kwani unaelewa nini maana matangazo? Sasa kwa yeye jinsi alivyokuwa anaelewa kwamba matangazo ambayo ameweza kuyafanya lengo lake ni kuweza kuuza tu. Kuuza leo amemaliza kazi. Kwa tangazo linapomalizika alafu hajapata matokeo mazuri, anaona kama tangazo halijamletea kile ambacho anakihitaji. Lakini in real sense, hii ndio mindset ambayo inafanya watu wengi tunazidi kupoteza fedha nyingi kwenye matangazo ambayo tunatengeneza au matangazo ambayo tunatengenezewa na tunaenda kuyalipia kwenye Facebook, kwenye Instagram. Mwisho wa siku muda unapomalizika unakuta kwamba hujapata wateja, unasema matangazo hayajafanya vizuri. Nikwambie kitu kimoja, matangazo ni uwekezaji. Hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho unapaswa kuweza kuweka kwenye akili yako. Matangazo ni uwekezaji. Na unapoona unafanya matangazo na kwenye akili yako umetazamia kuweza kupata wateja wa sasa hivi tu, that is wrong mindset about marketing or promoting your business. Matangazo yote yale ambayo ni mazuri yamefocus kuweza kusaidia kuweza kupata vitu vitatu au wateja wa aina tatu: wateja wa leo, wateja wa kesho na wateja wa siku za mbeleni. Wateja wa leo ina maana ni wale ambao wataona tangazo lako, watafanya maamuzi ya kuweza kununua bidhaa yako. Na most of the time tunasema hawa ni impulsive buyers ambao most of them wanaweza kuwa na enough information ya kile ambacho umekitangaza. Kwa kwao inakuwa ni rahisi kuweza kufanya maamuzi. Lakini kuna wateja wengine ambao hawatafanya maamuzi leo, lakini wameweza kuliona tangazo. Wameona tangazo leo, lakini atatulia da wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, unashangaa baada ya mwezi mmoja anakutafuta. Ndio maana kuna watu wengine ambao wakuta kwamba umefanya tangazo limemalizika, hujatafuta na mtu hata mmoja. Baada ya mwezi wa shangaa unapigiwa simu na mtu mwingine anakuambia, "Bwana, mimi niliona tangazo kuhusiana na kitu fulani, nahitaji ile bidhaa bado ipo." Umeona? Kwa tangazo lazima liweze kutengenezea pia wateja wa kesho, sio wa leo tu. Lakini kuna wateja wa siku za mbeleni. Tangazo lako lolote lile lazima likusaidie kuweza kutengeneza wateja wa siku za mbeleni. Wateja wa siku za mbeleni ni wateja wa namna gani? Ni wateja ambao unaweza kukuta wanafanya maamuzi baada ya hata mwaka mmoja, miaka miwili, miezi 6 na kadhalika. Na most of the time hawa wateja muda mwingine unaweza kukuta kwamba ni watu ambao wako busy sana au ni watu ambao walikuwa wanahitaji information nyingi zaidi kuweza kujiridhisha kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kununua kwao. Sasa unapotengeneza tangazo lolote lile, lazima uweze kufocus kwenye kutengenezea aina hizi tatu za wateja. Sasa unapotengeneza tangazo unaanza kufikiria vitu vingine tofauti na hivi, that is wrong mindset. Na unaanza kujitoa kwenye kuweza kuleta ile maana halisi ya kwamba matangazo ni uwekezaji. Tunasema return ya uwekezaji sio leo tu. Unapowekeza matazamo yako sio kuanza kupata faida yake leo. Inawezekana ikawa ni kesho, siku kadhaa, miezi kadhaa, miaka kadhaa, unapata ile returning of your investment. Umeona? Kwa hiyo matangazo ni uwekezaji. Weka hiyo kwenye akili yako, itakusaidia zaidi. Sasa usiwe na hiyo mindset ya kwamba tangazo unapo hajafanya vizuri kwa sasa hivi basi haijakuletea matokeo mazuri ambayo unahitaji. Inawezekana tangazo lako limeanza kutengenezea wateja wa kesho au wa siku za mbeleni. Hebu niambie umejifunza nini kwa siku ya leo kwenye hichi ambacho nimeweza kukwambia, lakini usisahau kuweza kushare kwa marafiki zako pia wazidi kujifunza zaidi kama wewe.